Kikao baina ya kurugenzi ya mawasiliano Ikulu na maafisa habari serikalini nchini Tanzania kilimalizika jioni ya Disemba 18, 2025 jijini Dar es Salaam. MwAnA kWeTu akiwa miongoni mwa washiriki wa kikao kazi hiki cha siku mbili, ambalo ni nadra mno kumwona MwAnA kWeTu anashiriki katika vikao kama hivi. Awali baadhi ya wadau ambao ni maafisa habari serikalini walikuwa na malalamiko kadhaa ya namna vikao vilivyotangulia vya maafisa habari namna vilivyokuwa vikiendeshwa, wakidai kukiwa na ubabe wa katibu mkuu wa wizara mama, huku jambo hili lilikuwa kero. Na hata kabla ya kikao cha Disemba 17, 18, 2025 kulikuwa na mazungumzo ya kidogo, tunaenda huko lakini mambo sio yale yale. Wengine wakisema jamani, tujitahidi kushiriki na kuwashawishi wale maafisa habari wakongwe na vijana wafike na waseme neno angalau Tido Mhando apate hali halisi ilivyo. Jamani, mshawishini aliye jirani yako afike, angalau pengine mambo yakawa mazuri, na hata wale wanaoondoka waweze kuwaacha vijana wetu katika mazingira yenye nafuu. Pengine wakiwaona wakongwe ambao bado wapo serikalini hawawezi kuthubutu kufanya yale yale mambo yale ya kuwatisha vijana. Oh, kama unataka kufanya kazi lazima utekeleze maagizo haya na haya, hautaki ondoka. Jamani, tunaomba mshiriki.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Maendeleo hayana budi yawe yana uhusiano na maisha ya watu. Hayana budi uyapime yamefanya nini kwa watu. Zile pesa hamkuzipata kwa kunyonya watu au kwa kuuza bangi. B, mnazitumiaje katika kuleta maendeleo ya watu? Kwa hiyo msingi wa kwanza tunaosema pale ni juu ya development has to be people centered. To be meaningful, development must be people centered. Kama sio people centered, it's not development ya kweli. Ni maneno tunaweza kusema. Sasa tukasema kama ni people centered, basi lazima haiwezi ikataja tu kwamba wanashiba sana, kushiba ni kitu kizuri, au wanavaa vizuri. Lazima tutaje mambo mengi tu. Tutaje elimu yao, tutaje afya yao, tutaje huko kuvaa kwao na usafiri wao, lakini tutaje culture yao vile vile, utamaduni wao, wanaishije katika utamaduni wao. Tutaje vile vile na mambo ya uhuru wao, democracy. Kama kuna maendeleo kweli, kuna kwamba watu wana uhuru, kwamba siku hizi tunabishana bishana sana juu ya mambo haya democracy, lakini tunachobishana sio democracy. Tunabishana mambo mengine, hatubishani juu ya democracy yenyewe. Tunabishana juu ya misimamo ya kijinga jinga, lakini juu ya uhuru wa watu hatuwezi kubishana. Watu hawawezi kusema kwamba wana maendeleo na katika nchi yao hawawezi kutembea kwa uhuru. Wanaogopa, wanahofu, wanadhani asubuhi yoyote wakisikia mlangoni kwa anafikiri kaja mtu kuwapeleka kwenda kuwafunga. Na sasa nchi ya namna hiyo hawezi kusema ina maendeleo, nchi haina uhuru wa watu. Kwa hiyo lazima iwe ni maisha ya uchumi kweli, maisha ya economics, lakini ni maisha yote kabisa ya mtu. Hapo ndipo mnapoweza kusema watu wanaendelea.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Siku ya kikao ilifika na kwa bahati nzuri mwongozaji wa kikao hiki alikuwa ni kaka mkubwa Innocent Mungi, miongoni mwa wanahabari wa kongwe na maafisa habari wa siku nyingi nchini Tanzania, ambao ndio waliofungua pazia mlango wa kazi ya maafisa habari hapa nchini Tanzania, ambapo awali kada hii ilikuwa ni kada ngeni. MwAnA kWeTu akiwa katika kikao hiki alishangaa kumuona Bruda kaka Mungi kikaoni, na hata alipowauliza waungwana kuwa vipi, majibu yalikuwa mzee Mungi amebakiza siku chache, amekuja kuungana nasi ili ni jambo zuri na kikao hiki kitaendeshwa vizuri. Mambo ya kufukuzana kwa wakongwe ni vigumu, kwa maana hawa wamefanya kazi miaka mingi, pensheni yao lazima uwape utake usitake. Mdau kando aliyesema hayo.
Sisi ni Tanzania mpya.
Kwa hakika kikao hiki kiliendeshwa vizuri kutokana na uwepo wa Tido Mhando na mzee Innocent Mungi kwa hekima zao. Pale palipotokea mkanganyiko, sauti ya Tido Mhando ilisikika na hata sauti ya kaka mkuu Innocent Mungi ilisikika vizuri. Kinyume chake kikao hiki kingeharibika mapema kabisa. Kwa hakika Bakari Machumu japokuwa alikuwa meza ya mbele, lakini tuseme ukweli, Machumu yeye ni mgeni serikalini na kuku mgeni hakosi kamba mguuni. Hana uzoefu wa maisha serikalini na ni vigumu kuwaeleza jambo watu waliopo serikalini tangu ujanani wakakuelewa. Hoja ya mjadala ilikuwa hii: Machumu yupo sekta binafsi miaka mingi, iweje muda wote huo abaki huko? Mbona hakuja kujiunga nasi serikalini mapema? Anaweza akaongea, lakini akaonekana tu anatimiza wajibu wake, maana kaingizwa serikalini. Ngome ya serikalini Wakongo wanaijua namna ya kuicheza, na hata kama wakati umemaliza kuongea, waungwana watakupiga makofi vizuri tu. Watafanya hivyo kwa hoja ya funika kombe mwanaharamu apite tu, sio kwa uimara wa hoja.
Haya mwanangu, 2001 City Fire Brigade tunazima moto. Mama Aminata, Sheila.
Kumbuka msikilizaji wangu, Mwanakwetu yupo katika kikao kazi hiki, na yeye ndugu yetu Bakari Machumu aliomba hili, jamani, tunawaombeni tuweze kucheza nyimbo za aina moja. Ni jambo gumu wakati wengine juu wanacheza bolingo, huku nyinyi chini wengine wanacheza mchiriku au mnanda. Lazima tucheze aina moja ya nyimbo ili mambo yaende sawa. Baada ya mada hii kumalizika, ambayo ilikuwa ni mada ya kitinda mimba, nadhani washiriki walipata nafasi ya kuuliza maswali na kutoa maoni. Miongoni mwao ni Mafuru Mjalifu, afisa habari kutoka manispaa ya Musoma, mkoa wa Mara. Ndugu Mjalifu alisema kuwa ni kweli ndugu kiongozi, lazima tucheze aina moja ya nyimbo ili mambo yawe sawa. Hoja ni moja tu. Je, sote tuna nia moja? Sote tunajaliana? Nitoe mfano mdogo tu. Kitengo cha mawasiliano serikalini, mkuu wa kitengo hana mshahara wa cheo hiki, hapati marupurupu ya cheo hiki. Sasa utamlinganisha na mkuu wa idara ya mipango? Utamlinganisha na mkuu wa idara ya fedha? Utamlinganisha na mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii? Haiwezekani. Useme tucheze wimbo mmoja tangu juu hadi chini, hili ni gumu, na haya ndiyo yanayokatisha tamaa kwa maafisa habari wengi serikalini. Watu wamekata tamaa. Jukumu lenu la kwanza kuhakikisha mnauisha mioyo iliyokata tamaa na si vinginevyo.
Odi, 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 odi.
Karibu.
Salamu alaikum.
Humjui?
Humjui nani?
Hiyo salama aliko.
Kwaheri.
Wakati Mafuru Mjalifu anaongea katika kipaza sauti, afisa habari mmoja kutoka taasisi moja ya umma akamwambia Mwanakwetu maneno haya, unamsikia ndugu yako Mjalifu Mafuru? Mwanakwetu akacheka na kusema, Mafuru Mjalifu ni ndugu yangu tangu mwaka 2006. Yeye ni mwanafunzi bora wa shahada ya sanaa ya habari kutoka Chuo Kikuu cha Tumaini Iringa, sasa Chuo Kikuu cha Iringa, waliohitimu mwaka ule 2009. Jamaa inaonekana wamemkatisha tamaa kijana wetu. Wanayo kazi ya kumrejesha mchezoni, na namna ya kumrejesha mchezoni Mafuru ametoa ufunguo, amewapa mwongozo wa cha kufanya. Jamaa akacheka huku akisema, kumbe kaka Makwega unamkumbuka mdogo wetu? Mwanakwetu akajibu ndio.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Nasema jeuri ya ukoloni, ya utumwa, ya ujahili ni hiyo ya kufanya kwamba binadamu wengine ama ni miungu ama kuwafanya binadamu wengine kuwa ni wanyama. Na jeuri ya namna hiyo nasema inazidi jeuri nyingine yote duniani. Na inapotokea, akili ya binadamu aliyekomaa inakataa, inakataa kabisa kukubali. Kwa hiyo lazima mpambane nayo jeuri hiyo popote inapotokea.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Hoja nyingine ambayo ilitangulia hoja ya Mafuru Mjalifu ilitoka kwa mwanahabari mkongwe, mkurugenzi mtendaji wa zamani wa halmashauri kadhaa nchini Tanzania, afisa habari mkongwe kutoka mkoa wa Pwani, Ras Pwani, Zablon Ibeme Bugingo. Kwa hakika Bugingo alisema haya: kwa hakika kila mmoja wetu anayo namna anavyojieleza juu ya jambo fulani. Hapa kila upande uwe na uvumilivu wa kusikiliza hoja na kujibu hoja inavyoeleza.
Kwa sasa lazima tuwe wa kweli. Mathalani, hadi sasa Tanzania haijatoa idadi ya watu waliofariki katika kadhia ile ya Oktoba 29, 2025 na siku zilizofuata. Lazima tuelezane ukweli. Mbona ajali ya gari moshi Dodoma namba waliofariki ilitajwa? Ajali ya Bukoba idadi ilitajwa, lakini hadi leo hii kwa nini idadi waliofariki imebaki kwa siri? Kama ni siri, basi tuambiwe sisi tuliopo hapa serikalini ili tuweze kusema kwa sauti moja. Ni vigumu kuwa na sauti moja wakati wapo wengine wanajua hili na wengine wanabaki kwa gizani. Hili sio sahihi. Kikao kilimalizika, kila mmoja alibeba begi lake na kurudi alipotoka. MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kikubwa ni kwamba jamii inayoaminiana na inayotaka kufanya kazi kwa pamoja lazima mpeane taarifa vizuri, msitiliane mashaka. Kundi wajue hili na kundi wabaki gizani, hilo sio sahihi. Ushirika wa kweli, taarifa alizonazo baba ndio ziwe zile zile taarifa alizonazo mama. Hata kama mnapanga jambo hili na lile, litafanyika katika huo huo uwazi na ukweli kwa wakati. Kama inapigwa bolingo na ngai, sote tutacheza bolingo na ngai. Ikipigwa blues, sote tutacheza blues. Ikipigwa kwaito, sote tutacheza kwaito. Vinginevyo utapiga bolingo, utacheza mwenyewe. Na sie tunataka mnanda, tunataka kucheza mchiriku, ngoma ya kwetu. Ukipiga taarabu, wenzako watacheza mchiriku. Hapo kuna raha ya mziki, mwisho ni ndondi tu. Watu watakunja mashati, ngumi zitaanza kupigana. MwAnA kWeTu upo. Kumbuka tu, ukipiga taarabu wenzako wanacheza mchiriku. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.